Bwana nipe kufahamu, Bwana nipe maarifa, Bwana nipe kufahamu neno lako, Bwana nipe maarifa, Bwana nipe moyo wa kutoa dhabihu, nikumbuke neno lako usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Zebegira maskoparagide zubra atlegide zubra atlegides.
Mungu wangu na Baba yangu, kama Bwana ushivyo na roho yako ishivyo, Bwana nipe maarifa, Mungu wangu nipe maarifa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, nipe maarifa ya kufahamu neno lako, nipe maarifa ya kufahamu kweli yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa maana nayaweza yote katika wewe utiaye nguvu. Bwana, neno lako likae kwa wingi ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana nipe kufahamu, Bwana nipe.
Amen.
Amen.
Maneno haya ni fumbo, naomba niyaseme kwa sababu Roho Mtakatifu ananisumbua sana.
Amen.
Ni fumbo.
Amen.
Maneno haya ni nini? Ni fumbo.
Fumbo.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anasema hivi, kiti kiko tayari, kiko juu mlimani tayari kwa ajili ya kukaliwa. Amen.
Amen.
Lakini asiyestahili kukikalia, akikikalia, yasiyostahili kutokea yatatokea.
Amen.
Narudia tena. Hivi ndivyo asemavyo Roho Mtakatifu.
Amen.
Kiti kiko tayari kukaliwa.
Amen.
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 Kiti cha enzi kiko tayari mlimani kukaliwa.
Amen.
Asiyestahili kukikalia akikikalia, yasiyostahili kutokea yatatokea.
Amen.
We need to pray.
Amen. Amina.
Narudia mara ya mwisho, alafu sitasema tena. Sitasema tena. Maneno haya ni fumbo.
Amen. Amina.
Hivi ndivyo asemavyo Roho Mtakatifu.
Amen.
Kiti kiko tayari mlimani kukaliwa. Asiyestahili kukikalia akikikalia, endapo akikikalia, yasiyostahili kutokea yatatokea. Umenielewa vizuri?
Amen.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Anayestahili akakalie kiti kwa jina la Yesu.
Anayestahili akakalie kiti kwa jina la Yesu.
Tunayo mamlaka ya kutamka katika roho, anayestahili akakalie.
Tunayo mamlaka ya kutamka katika roho, anayestahili akakalie.
Everybody pray.
Baba, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu, Mungu uliyemwandalia akakalie hicho kiti, Bwana ukamuinue, asiyestahili asikalie hicho kiti.
Zebeketeleminda bra atelegidas. Lesuba kateleminda bra atelegidas. Lesuba kataya mahande bra igaduze bra atelegidas. Zebegira makuya mazuma katelebi.
Bwana tupatie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Lizabaraba deskataya mahande bra igaduze bra ades.
Ya ramasa ikata ya rabababababa ya ramasaka ya rabababababa, katika jina la Yesu.
Lesubra anteleminda bra atelebiga duze bra antelebida.
Bwana, yule anayestahili akakae yeye anayestahili katika jina la Yesu.
Lesepekete mazuma katelebi. Lizabaraba de zubra anteleminda bra antelegida.
Tunatamka kwa maana neno la uzima, kwa maana neno la ufunuo, anayestahili akakae hicho kiti katika jina la Yesu.
Lizabaraba de zuba katelebiga duze bra antelebigas. Lezuba kateleminda bra antelebi. Lezebre ika duze bra antelebiga duze bra antelebi.
Anayestahili Bwana umuokoe, Bwana umtoe, asiyestahili asikalie hicho kiti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lizapakate lipakata bagadi. Lizabaraba leguska pakatelebi.
Bwana
Lizabakateleminda duze bra anteleminda bra antelebi.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaomba neema zako zishuke Bwana, twaomba neema zako Bwana Yesu, yule anayestahili Bwana umuinue, anayestahili Bwana utakase, Bwana umuinue, Bwana katika jina la Yesu, anayestahili akakalie hicho kiti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, anayestahili
Lizabra antelegida zubra antelegida zubra anteleminda. Lizapakateleminda bra antelebi. Zepekete mazuba kateleminda duze bra antelebi. Lezubra antelebiga duze bra antelegida zubra antelegida. Lizabaraba de zubra antelegida zubra antes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lezubra anteleminda bra antelegida. Lizabaraba da baraba da baraba da zubaraba de zubaraba de skataya mahade.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, arekate, tunaomba neema zako Bwana Yesu, tunaomba neema zako Bwana Yesu, tunaomba yule anayestahili Bwana, tunamuomba yule anayestahili ukalie kiti hicho Bwana, ukalie kiti hicho, tunamuomba katika yote tunaomba Bwana, kwa maana wangapi tunataka ama jina la Mungu wa Yakobo ukamuinua, ukamuinua anayestahili Bwana, kwa majina ya Mungu wa Yakobo akastahili yule anayestahili Bwana, ukamuinua anayestahili katika jina la Yesu, umuinue anayestahili Bwana, umuinue anayestahili Jehova Yesu wa Nazareti, umuinue anayestahili Bwana.
Lizabaraba de zubaraba de skataya mahade. Lizabaraba de zubaraba de zubaraba de zubaraba de skataya. Lizabaraba de zubra anteleminda bra antelegida. Lizabaraba de zubra antelegida zubra antelegida. Lizabaraba de zuba kateleminda bra antelegida. Lizabaraba de zuba katela mahantelebiga duzebra ade. Lizabaraba leguza batapa katelebi. Lizabaraba de zoboko takaya mahade. Lizabaraba de zuba katelebiga duzebra antelegida. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lizabaramahanto begita bra antelebiga duzebra antelegides.
Tunakimbilia kwako Jehova, tunanyenyekea kwako kwa sifa na utukufu wa jina lako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yule anayestahili Bwana ukamuinue.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Maneno haya ambayo ni fumbo yanapatikana kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Maana ya maneno haya.
Amen.
Nenda kafuatilie habari za Eliya Mtishbi na Yezebeli, utaelewa mafumbo hayo.
Amen.
Siwezi kukumegea kila kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu amenikusudia niseme hivyo nilivyosema.
Amina. Amen.
Umeelewa?
Amen.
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 Tutakuwa na maombi ya kufunga siku 5.
Amina.
Maombi ya kufunga siku ngapi?
Tano.
Kuanzia kesho. Kuomba kwa ajili asiyestahili asikae.
Amen.
Asiyestahili asifaye? Anayestahili. Very simple. Nimemention jina la mtu? Very simple. Mungu anapokupa maneno ya kinabii, asipokupa hekima atakuingiza katika shida. Yaani wewe mwenyewe utaingia kwenye shida. Kwa hiyo hakikisha unapopewa unabii, muombe Mungu hekima kwanza. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, jirani. Unapopewa unabii, hakikisha unapewa na hekima. Kwa hiyo ukishapokea unabii, omba kwanza. Nina siku hizo 3 tokea nipokee huu unabii, lakini nimeomba kwanza. Haleluya. Nimeomba kwanza. Unabii pasipo hekima ulimfanya Yohana kukatwa kichwa. Kukatwa nini? Kwa hiyo hakikisha unachokisema ukisemi kabla ya hekima. Umeelewa? Mtu wa Mungu, umeelewa? Utaamka tu asubuhi utamwambia, we dada, nimemwona mume wako yuko guest fulani. Alafu mume wake atakuja kupiga makofi. Hata jali uchungaji ulionao. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Amen. Umeona huo unabii haulengi upande wowote. Lakini mimi ninamjua asiyestahili na ninamjua anayestahili. Yaani mpaka nimekuja kukuambia tayari kila Mungu alishamalizana na hizo habari kitambo. Ila amesema hivi, kanisa langu liombe basi. Amen. Maana yake nini? Kwenye issue inayohusu kiti, anayehusika ni Mungu. Kupitia maombi ya watoto wake ambayo ni nyie.
Amen.
Mwambie jirani, wewe unaweza kubadilisha maisha yangu mimi kupitia maombi yako. Unajua Mungu alivyokuwa anasema na mimi ndo nikaamini kumbe maombi yangu yanaweza kusaidia mtu hata ambaye hanifahamu, sijawahi kuonana naye, hanijui wala hatujuani.
Amina. Amen. Amen.
Kuanzia leo, kama shangazi yako anakunywa chibuku, muombe ache na ataacha.
Amen.
Kama ndugu yako hajaokoka, muombe, ipo siku ataokoka tu.
Amen. Amen.
Na Biblia inatuambia tuombe bila kukoma.
Ukoma.
Ila shida yako wewe tayari, yani kidogo tu unachoka. Nimeomba mwaka. Kuna mtu anaitwa Abraham na Sara, wameomba maisha yao yote mpaka uzeeni, ndio wanakuja kupata mtoto. Wewe mwaka mmoja tu, mwambie jirani, wewe mwaka tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nani yuko tayari kumshukuru Mungu? Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nimejiandaa kwa ajili ya shukrani.
Bwana Yesu, nimejiandaa kwa ajili ya shukrani.
Nimejiandaa kwa ajili ya kukushukuru.
Nimejiandaa.